Umeendelea kutufuatilia katika hatua ya siku ya leo, na hapa tuko UOMBONI, vijana kujiwezesha, kuwezeshana. Naomba endelea kutega sikio, naomba tumsikilize kaka. Ni tarehe 19 mwezi wa 10 2019. Kijana uliyeko Tanzania ambaye umeendelea kutufuatilia tukiwa kule Kilimanjaro, njia panda ya Himo, umeona projekti mbalimbali, umeona miradi mbalimbali vijana wanayofanya, ni shuhuda. Umetuona pia tukiwa pale Kilimanjaro, njia panda ya Himo, na sasa tuko UOMBONI. Hapa ni UOMBONI Marangu, na tunaingia kufanya mkutano na vijana wa UOMBONI. Endelea kutufuatilia, endelea kufahamu ni nini tutazungumza, ni maswali gani watauliza, na wewe pengine ni maswali hayo ulionayo juu ya wazo hili la vijana kujiwezesha. Tuko hapa ni Agri-Connect Tanzania, endelea kufuatiliana nasi. Karibu sana. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 9 kwa wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Kama ulikuwa una taarifa, wengine wanafahamu. Na mwaka huu pia nimekuja mwezi wa 8, na tuliweza kuzungumza wakati huo, tuliweza kuzungumza hasa nini maana ya vijana kujiwezesha, kuwezeshana, nini hasa nia ya mimi kuleta wazo hili, ni nini labda tufikirie. Tulizungumza mambo mengi na nawashukuru sana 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 mawazo mlioyatoa kuelezea changamoto za vijana. Mlisimama kama mabalozi kwa niaba ya vijana wengine na yamesaidia lile wazo letu kuendelea kukua, kuendelea kupiga hatua. Na sasa hivi wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa limepiga hatua, limekuwa sasa kisheria kwamba ni NGO ya Agri-Connect Tanzania. Sema Agri-Connect Tanzania.
Agri-Connect Tanzania.
Pengine tusingeweza kuwafikia kwa jinsi tutakavyoweza kufikiana kama tusingejiandikisha tukawa kama shirika ambalo kwa hiyo tuna haki zote za kuweza kushirikishana na kuangalia jinsi gani tuboreshe maisha yetu kama vijana. Wimbi la vijana liko vibaya sana. Tumeshawazika wengi, wazee wengi wanateseka, wazee wengi wana mateso ya hali ya juu kwa sababu ya vijana wao. Alafu pia vijana akiamka asubuhi, shilingi 2000 ni kubwa sana kwa kijana aliyeko Marangu UOMBONI. Uongo kweli? Shilingi 2000 analewa chakari. Lakini sasa ifikie wakati vijana tutambue kwamba tunaishi mara hii, na uvijana katika umri, katika hali ya ujana ndio hali ya kuishi, kwa sababu ndio wakati kijana ana nguvu, ndio wakati kijana anapata maono, ndio wakati kijana ana fursa ya kufanya yale ya kumfikisha katika hatima yake. Kwa hiyo ndio malengo sana ya hili wazo, kushirikiana na vijana waweze kujitambua, waweze kufikia mahali waone thamani ya kuweza kujitegemea, na wanaweza, tunaweza. Sema tunaweza.
Tunaweza.
Kwa kidogo kilichotuzunguka katika mazingira yetu tunaweza kuboresha maisha yetu kama tukielewa. Sema kama tukielewa.
Kama tukielewa.
Na ndio maana Agri-Connect imekuwepo ili tuweze kusaidiana kuelewa. Unachoelewa wewe sicho ninachoelewa mimi. Unachoelewa wewe sicho anachoelewa dada pale. Ndio? Kwa hiyo tusaidiane, tusimame kwa pamoja. Mara ya mwisho mengi tulishazungumza, kwa muda hautaturuhusu kuzungumza sana. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwa kile cha leo. Vijana kujiwezesha, kuwezeshana, hasa cha tatu ni kuwezeshwa. Tunajaribu kuleta picha kwamba sasa mimi kama kijana wa UOMBONI nimeshafahamu nini nataka kufanya, tumeshapita process ya kuwezeshana na kujiwezesha ambayo tutaendelea. Hatuwezi kuelewa hili wazo kwa siku moja, kwa sababu ni wazo pana kubwa na lenye malengo ya sisi maisha kubadilika, si ndio? Kwa hiyo pia linahitaji maandalizi ambayo yataenda kwa kina. Mara nyingi huwa nasema usiharakishe kukiendea, kipe maandalizi.
Wekeza muda kwenye kukiandaa. Ukishakuwa na tayari, sasa ukikifanya ni kwamba yani unaweza ukakaa nacho kwa muda, kikadumu kwa muda, na ndicho tunachotaka. Ndio maana wazo linaenda step by step, si ndio? Kuna wengine walikata tamaa baada ya mimi kuja mwezi wa 9 mwaka jana, wakafikiri labda halipo tena. Lipo na litaendelea kuwepo. Namshukuru Mungu sana kwa hatua iliyofikia, namshukuru Mungu kwa mawazo yako ambayo yamesaidia, na namshukuru Mungu pia kwa yale ambayo wazo linaenda kufanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya kijana yote aliyeko Tanzania ambayo umeendelea kutufuatilia katika hatua ya siku ya leo, na hapa tuko UOMBONI Vijana Kujiwezesha Kuwezeshana. Naomba endelea kutega sikio, naomba tumsikilize kaka.
Mfano kwa mwingine.
Ndio.
Sasa endapo labda kuna kitu fulani alafu ni kiongozi unalegalega, wale memba ambao uko nao ambao unaongoza kama watakuwa wanafikiri vipi? Ndio ilikuwa na kwa sababu kusema leo katibu ni tunamfahamu, lakini kwa kuwa hayupo, mimi niwe katibu siku hiyo, inakuwa tena hapo nakufanyaje? Kikubwa ni kwamba kila mtu adili na nani nafasi yake alipopewa isimamie kitu sahihi inavyotakiwa, na kama memba akiona kwamba hafai, ni vizuri pia unamtengua.
Nafasi yake.
Sawa. Hiyo sasa ni maamuzi ya chini.
Lakini hiyo kusema kwamba mwenyekiti hayupo, mimi simame leo mwenyekiti, tutakuwa tunavurugana.
Sawa.
Utakuta labda kuna kitu fulani huyo mwenyekiti anakifahamu kutoka kwako. Mimi ambaye nimekuja nikajifanya mwenyekiti siku hiyo nikaribu. Sikukifanya kile kinachohusika kuwepo.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama ni katibu, simamie nafasi yako husika. Kama ni mwenyekiti, simame nafasi yako husika na uwe mfano kwa wengine. Sio kwamba eti unakuwa unakuta memba anakukuta njiani, bwana twende kuna kikao leo tumesikia tumeitwa. Ah, tangulia nakuja. Anafika pale anaweka hapo, anajikuta yuko peke yake na katibu amekuacha wapi? Mtaani huonekani. Hapo tunakuwa sasa tunarudishana nyuma hata nini?
Kaka, nimekuelewa sana na viongozi wamesikia, si ndio? Na naomba pia hata kwenye swala la mikopo viongozi pia kama alivyosema tuwe mfano. Naomba sasa nyinyi mpigane mpate hizo project, uwe na binafsi, ukwamuke, si ndio? Yaani mkwamuke hasa nyinyi viongozi, ili si ndio jamani, kiongozi awe mfano. Ukianza kuambia hichi kitu kinafanya. Kwa hiyo naomba iwe hivyo, si ndio? Kuna dukuduku, tuende kwenye zile shuhuda chap chap, sawa. Wale wa shuhuda, hebu tu wenye project zao, alafu watupe shuhuda ni wakina nani tena? 1, 2, 3 na kaka pale. Tuanze na kaka.
Kwa ufupi, mimi sijasoma sana, nimesoma kidogo, ila niko huko kijijini kwa muda huu kama mnavyoona.
Ndio.
Kidogo nilianzia chini kabisa,
Ndio.
nilikuwa nakaa nyumbani na wazazi, piga kazi za shamba, katia mifugo, siku inaenda. Kaja nikakaa nikaona haiwezekani, nikawa najaribu kuingia mtaani napiga kazi hapa na pale, pata hela kidogo naiwekeza mahali, pata hela kidogo naiwekeza mahali. Kaja nikafikiria kitu cha kujaribu kufanya, nikaona nikajiwa na wazo la kwanza nianze kujaribu kufuga nguruwe.
Nguruwe.
Ndio.
Ndio.
Mara ya kwanza kabisa nilianza na nguruwe wawili, kajaribu kuwafuga wale nguruwe, nikapambana pambana nao, nikaja nikatoa mmoja mmoja, nikazalisha awamu ya kwanza,
Ndio.
akazaa watoto 8.
Ndio.
Kaja nikapambana nikawauza wale, kaja nikatengeneza banda nikaingiza wengine 8.
Ndio. Ndio.
Kajaribu kuwaweka, nikaja nikaona kuzalisha kama inachukua muda mrefu, lakini faida ipo, lakini kidogo sana. Nikawa naweka wa muda mfupi, naweka namaliza miezi 6, naingiza sokoni, naingiza tena wengine wadogo hivyo hivyo. Kaja ile hela nikatoa, nikafanyia shughuli zangu nyingine. Sasa hivi nimeingiza tu wachache, sina sasa hivi nina 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndo napambana pambana nao pale.
Aha. Ndio.
Kiukweli hamna faida, lakini tunajaribu kufanya tusije tukakaa bure.
Sawa. Na ulianza na unaweza usiseme ni ule wa hakika, lakini ulianza na mtaji labda wa kiasi gani kwa makadirio wakati unaanza mwanzo kabisa na wale wawili?
Mwanzo kabisa nilianza na shilingi 350,000.
350,000, nguruwe wawili ambao walikuja kuzaa ukapata nguruwe 8.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha. Na faida ulivyosema faida ni kidogo, unaweza ukatuambia hapo zaidi labda Kidogo labda soko hamna, au kwa mfano ungeuza, yaani hapo pakoje, ili tupate hapo nasi kujifunza.
Yaani kitu gani kinakufanya uhisi faida ni ndogo? Umeshafanya mahesabu, nguruwe umenunua 350,000, umekuja kumuuza ukapata shilingi ngapi?
Yani nasema faida ni kidogo kwa sababu kwanza kabisa unakuta changamoto ni gharama ya chakula. Gharama ya chakula unakuta ni ukipiga mahesabu, ukisema kwa mfano huyu nguruwe nimemnunua nguruwe wawili kwa mfano, gharama ya chakula na unanunulia chakula kwa huo muda wa miezi 6, na maana kwamba kuja kuwaingiza sokoni bado ukitoa gharama za chakula, ukitoa gharama za ulizonunulia hao nguruwe wakiwa wadogo, na gharama labda za banda na nini, unakuta bado faida hakuna. Unakuta ni hata kama imepanda kidogo ni kiasi kidogo sana, labda 30,000, 50,000, 100,000, unakuta ndo kitu kama hicho.
Sawa sawa. Sawa. Tumesikia?
Nilianza mambo ya yaani, katika kutaka kufanikiwa nilianzaga na ufugaji wa nguruwe. Nilikuwa nafanya kazi za hapa na pale, lengo langu lilikuwa ni nishike shilingi milioni 1 nianze biashara.
Ndio.
Sasa kipindi hiyo nikafikiria kitu cha kwanza kufanya nihifadhi hela yangu nisile nipate milioni 1 ni kufuga nguruwe. Nikanunua nguruwe ambaye nilienda kwa mtu tukapiga piga naye story, nikaona nguruwe yuko kwenye joto. Tukapiga naye story nikamwambia, "Da, unaonaje uniuzie?" Akaniambia kweli mimi mwenyewe nguruwe sitaki tena, ninaona sasa hivi hali yangu sio nzuri na kuuzia. Kwa hiyo niliuzia yule nguruwe nikapambana naye nikamfuga. Umeona, japo alinitesa sana. Yaani sikujua kwa nini. Maana nguruwe alikuwa anachagua chakula. Yaani kwamba anataka umlishe kama binadamu. Leo unaweza umpe, ukimpa pumba labda haina mashudu hadi. Kesho anaamua wiki nzima ni pumba yenye mashudu. Wanabidi uende tena gharama, na kipindi kwa sababu nilikuwa naingiza hela nyingi kwa nafuata anapotaka yani. Baadaye nikaja nikampandisha akatoa watoto 10. Nilipotoa wale watoto nikapambana nao wale watoto wakafikia umri. Ule umri wa kuuza ulipofika nikapata wateja. Sema nilikuwa bado umri wa utoto sasa. Kwamba nataka nikikupa kitu yani mwenyewe ukikubali nisifie. Sasa wale watu wakaniambia tunataka nguruwe kesho. Nikamwambiaje, subirini chakula cha watoto kikiisha na wapa njoni wiki ijayo. Ile wiki ijayo ikafika, pumba ikapanda, nikatangaza kwamba imepanda. Gunia la pumba ya mchele 25,000. Mahindi ilikuwa shilingi 48,000. Watu kupiga hesabu hawakurudi tena. Ikabidi sasa nianze pambana tena na wale watoto. Nikapambana kwa shida kweli, yani kiasi nilikuwa ninasikia hadi kulia, siku nyingine natamani nikawaue. Unaona? Nikawa hivyo hivyo nikapambana, wengine nikamwambia dogo zangu chinjeni hawa, chinjeni hawa, chinjeni hawa. Nikiondoka nikirudi nikute kuku hawa nguruwe fulani hamna. Nikienda nikirudi nikute nguruwe fulani hamna. Kipindi nilikuwa nafuga pia na kuku pia kidogo. Kwa kile chakula nguruwe anakataa, kuku pia anakataa na naekea kuku anakula. Kwa baadaye nikaja nikafanikiwa nikauza ule nguruwe. Japo hakunipa faida. Yaani kwanza nilimuuza nguruwe alikuwa na kilo 100. Wale watoto nikaja nikauza wawili. Nguruwe wa kwanza na wa pili, mtu aliniambia bei ya hasara 40,000. Nikamuuzia 40,000 40, mimi 80,000. 80,000 natakiwa nikanunue chakula cha 83,000 pamoja na usafiri. Kwa nikatoa 3,000 yangu mfukoni nikaenda nikachukua chakula nikaleta. Kwa hiyo nilipoleta chakula kile wakala, mimi sasa ni bali nimeuzia chakula, yani sijauza faida. Nikaja nikapambana wengine wale madogo akaja kuoza. Mwisho nikaja, mwisho wa story ikaja kuwa hivi. Ile nguruwe nikaja nikauza wale watoto watoto baadhi, nikabakia na watatu. Nilipouza watoto nikabakia na watatu. Yule mama nikaja nikamuuza. Nyama ya nyama toa kichwa nini, alikuwa na kilo 100. Lakini sikuelewa, ni utoto, nilichezewa, sikuelewa. Yaani walinichakachua kweli. By kilo 100 inatoa 500,000. Ukuta gharama zote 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 ni 50,000, kwa hiyo 450,000. Lakini nilijikuta na 280,000, alafu bado sijalipa dokta, sijalipa. Umeona fresh.
Lakini wakati unaanza kabisa ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Mimi nguruwe nilinunua 260,000, nikanunuaga na pumba, nilianza na pumba 40,000, nilianza na 300,000.
Aha. Na unadhani mradi huo kuna namna umeboresha maisha yako kidogo au imekuwa?
Yaani kwa tu historia hadi nikafika nilipofika, namalizia tu.
Ule nguruwe kutokana na ile changamoto alionipa, nikamuuza nikapata ile 280,000, nikaja toa gharama kama 30,000 tena. Kwa hiyo nikawa sina hela, yaani kama nilibakia mtupu mkononi. Umeona? Maana nilikuwa na malengo hata ile hela nifungue, nilikuwa na mpango wa kufungua saloni kipindi hicho.
Ndio.
Ile hela ikabaki mtupu. Kwa pale baada ya kurudi nimeshatumia karibu milioni 2, kwa sababu kila wiki nilikuwa lazima ninunue chakula kipya kutokana na wanavyohitaji. Alafu nguruwe mara nyingine nakwambia, yani ukimpelekea chakula kidogo na majani majani manyongeza hali, anakula kile chakula anaanza kupiga kelele na kwenye banda. Kwa hiyo inabidi unachukua ndoo kubwa ya kumpa, unajaza unapeleka. Bila hivyo hali. Kwa hiyo yale mateso
Kwa sasa hivi hao nguruwe wapo bado unaendelea na huo ufugaji?
niliacha kabisa, niliapa sitarudi.
Kwa sasa hivi unafanya nini?
Kwa hiyo baadaye sasa ndo nilikuja nikapata akili, nikatafuta tena hela upya. Kwa hiyo sasa hivi nikaanza biashara yani. Moga biashara yangu iko hapa.
Biashara nini?
Na miliki duka pia na ile saloni nilifanikiwa nikafungua, kwa hiyo hivyo.
Kama nimeelewa hapo, changamoto bado inaturudisha pale kwamba tunahitaji hili wazo katika hali ya kuelewa. Inawezekana hiyo danadana ya nguruwe hiyo, si ndio? Au kutokuweka ile faida, tunarudi tu kwamba kwa kweli tunahitaji kuelewa unapofuga nguruwe ni changamoto gani unaweza kutana nazo, na tuwe na wataalamu pia wa kutusaidia kudili nazo ili zituletee faida, sio hasara. Na hichi ndio kitu Agri-Connect inalenga. Lakini pia wakati unaingia, mi wanasema usiingie kwenye uzalishaji, anzia masoko. Tafuta kwanza kwamba nikifuga nguruwe, hii nyama ya nguruwe, kwa sababu ukifuga watakuwa, hii nyama ya nguruwe naipeleka wapi? Hii product yangu naipeleka wapi? Itatusaidia. Hizi ni mojawapo ya elimu ambazo Agri-Connect inataka kukuletea, kwa sababu changamoto nyingi zinaangukia hapo. Kwa summary tu, huo mlolongo wote, sijui nguruwe anakula hiki awali, si ndio? Ni kwamba ni swala la kitaalamu, si ndio? Na ndio hicho kitu tunatakiwa tukifanye. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ufugaji wa nguruwe ni kushukuru sana, kwa sababu tumepata kuelewa umuhimu wa kuanzia masokoni na umuhimu wa wazo letu vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Kwa hiyo hapo tutapasimamia. Kwa hiyo swala la mtu kufanya project na mkopo mdogo mdogo haitakuwa issue. Issue ni kuwekeza hapa kwenye uelewa kwanza, ili kazi ikawe rahisi. Kwa hiyo nakushukuru sana kakaangu. Nikupe nafasi dakika moja tu. Moja tu.
Mimi ni mzaliwa wa hapa Marangu, ila tumezaliwa watoto 17 katika familia moja. Ila ndugu zangu wote wamekufa, tumebaki wawili wa kiume na dada zangu. Ila kuna mtaji mimi niliachiwa na mama na ng'ombe wawili. Wale ng'ombe nimeendelea nao ndani ya miaka 4, nilikuwa na ng'ombe jumla ng'ombe. Nimeachiwa ng'ombe wawili na ng'ombe wangapi? Mpaka sasa hivi na ng'ombe watano. Mimi nimetoa ng'ombe mmoja nimebakisha, tunasema mnara kwa mtu. Unampa mtu anakaa nao.
Ndio.
Mwaka huu nimeuza ng'ombe mmoja. Nimenunua hapo mbuzi wawili, nanunua hapo na kuku. Kuku nimeanza nao mpaka sasa hivi hapo nipo na kuku 30 na ikaingiza mwingine kwenye upande wa sungura.
Ndio. Ndio.
Sungura unao majike 4 na kila jike sasa hivi amezaa mwingine ana vitoto 8, mwingine 6, mmoja ana vitoto 9.
Ndio. Sawa. Na mradi wa kuku umeuanza kwa gharama ya mtaji wa shilingi?
Sijui. Mtaji wa kuku umekula kama shilingi 150,000.
Ndio wakati unauanza 150,000.
Mpaka sasa hivi na kuku 30 na vifaranga kama 20.
Sawa. Nashukuru sana. Nipate.
Kwa faida yake ni yale mayai ndio yananipa mimi faida, kwa sababu wakitaka tu kuku 20 tayari na uhakika wa kuishi na kumlelea babangu ambaye anapoteza kumbukumbu.
Amina. Umeona mtaji wa 150,000 unamletea faida ambayo anaweza kuendelea kuishi na familia yake pia anafaidi baba, si ndio?
Kwa vijana, na mimi ninachoshauri vijana, na mimi ninachoshauri vijana wako, yani wana tabia ya kuogopa, lakini kama ukiamua kujituma kwenye kazi ukawa busy na mambo yako ya msingi, unafanikiwa.
Ushauri. Ndio. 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 Ni kweli.
Mimi ninachoshauri, wakiamua kujituma watafanikiwa, lakini kama wataendekeza pombe huko starehe hazina.
Ni kweli. Watajituma. Nani atajituma? Nyosha mkono kama utajituma. Na kujituma ni kusimama kwenye nafasi yako kweli kabisa. Yaani wewe tambua unafanya nini na umeshaanza kufanya nini. Sasa hivi mimi nikiondoka hapa nitakutana na nyinyi ambao mna hizo project mnafanya.
Na mimi si wadanganyi, kijana hapa ni shuhuda, anajua vizuri.
Anamalizia naye lakini dakika moja tu kakangu. Wewe sema tu umeanza na nani gani ni lini, alafu na faida yako ikoje. Lakini naomba nani hawa si ile daftari langu ambayo umeendelea kutufuatilia katika hatua ya siku ya leo, na hapa tuko UOMBONI Vijana Kujiwezesha, kuwezeshana. Naomba endelea kutega sikio, naomba tumsikilize kaka ambapo ameanza na vifaranga watano. Kaka, karibu.
Kwangu mimi nimeanza na vifaranga watano, nikanunua tena watano wakafariki, wakafa wote, wakabaki wale watano.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi na vifaranga wawili wametotoa, kuku wawili wametotoa, sasa hivi na vifaranga 20.
Kati ya wale watano. Na au watano ulianza na shilingi ngapi kwa ujumla na kuwahifadhi na kila kitu?
Shilingi gunia nilinunua kwa shilingi 30,000.
Ndio.
Kwa sasa hivi imepanda bei, sasa hivi ni shilingi 32,000.
Sawa. Sawa, nashukuru sana. Sasa naomba niwaache na assignment jamani, si ndio? Wale ambao mmeelezea shuhuda zenu za project. Na kwanza nashauri vijana, unapopanga wazo lako jifunze kuliandika, si ndio? Andika. Hata kama haujui namna ya kuiandika vizuri sana, lakini andika kwamba huwa nanunua hivi, nanunua hivi, gharama ninayotumia ni hii, malengo yangu ni haya, nikifanya hivi nitafika hapa, hiki ndio nataka. Hebu tuziweke sawa. Mimi naomba nitawasiliana na wewe nikuombeni tarehe ambayo tutaonana mwezi Novemba. Nafikiri Novemba kabla ya tarehe 6. Tutapanga tarehe ambayo tukutane nyinyi ambao mna hizo project. Tuziongelee kwa kina kidogo, lakini siku hiyo ukiweza kuwa na dokumenti yake na iomba. Si ndio?
Siku hiyo
Siku hiyo. Naomba kama unaweza kuandaa dokumenti hiyo ile itakayopata kibali tuanze nayo katika phase ya kwanza ya microcredit. Sawa. Kwa hiyo nitakuambia tarehe.
ndio.
Si ndio? Hiyo ndio assignment nimewachia wale na wale ambao hauna kitu unakifanya kwa sasa hivi ulichokibuni na kuachia assignment pia. Swali, nini mimi ninachokifanya, nini nimekianzisha, ili ukakianzishe tuendelee na huu mchakato. Si ndio jamani? Basi kwa sababu ya muda kidogo, nusu dakika. Nusu dakika.
Nilikuwa na swali kwamba huyu amesema kufuga kuku ni kitu kinachoonekana, ila kuna wengine wamefanya kilimo, baada ya kupata kilimo alipoingia hasara akaacha moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu kama unamsaidiaje?
Tunamsaidia kwa sababu aliacha, kwa sababu hakikumlipa akakata tamaa. Kuna yule aliyelima matikiti mwaka jana aliniambia akakosa pakuza yakaoza, hakurudi tena. Sasa kujiwezesha na kuwezeshana ndio solution ya hiyo, kwamba sasa hivi hautaingia tena production, hautaingia kwenye kuzalisha kitu usichokijua. Na hata ukichukua ule mkopo, sio kwamba tunakupa tunakuacha, lazima tunajadiliana na wewe tukusaidie kipengele baada ya kipengele uweze kukusaidia kujenga, kwa sababu vijana tuna mambo mengi, na mkopo unaweza pia usikusaidie ukajikuta unaingia kwenye dhambi ya mkopo ambao hukurudisha. Hatutataka kufanya hivyo. Nia ni kukusaidia, nia sio kukupa mkopo. Kwa hiyo kile cha kukusaidia mkopo ni kwamba tu umeshaelewa ukabuni kitu ufanyeje, si ndio? Tunajiongeza kwamba sasa tumsaidie na mkopo akifanya, lakini cha kwanza ni commitment yako na kutambua nini unataka kufanya, na usikiogope hicho kitu ambacho umebeba moyoni, unaona kitakuvusha katika maisha, usaidie na wale ndugu zako, si ndio? Na kama ulivyosikia wimbo, tushikane, ukinyanyuka unamnyanyua na mwingine, si ndio? Naomba hata kama una swali tutaliuliza siku nyingine. Naomba tu tufunge sisi tuondoke, naenda Chekereni kwa kazi hii hii, si ndio? Haya, nani atufungie kwa sala?
Latifa, naomba tufunge kwa sala. Latifa, funge kwa sala.